E bana, tunasubiria balaa zito ambalo limeweza kutangazwa na Harmonize kutoka kwa H Baba, lakini kwa Awilo Longomba. Hapa tutakuwa tunazungumzia vyuma viwili ambavyo kiukweli vinatisha, huwa vinafanya vizuri. Design kama ukimzungumzia Awilo Longomba, lakini ukimzungumzia H Baba ambaye anazidi kufanya vizuri sasa hivi kwenye industry music, basi utaona kabisa ya kwamba kwa siku za usoni tunaweza tukapata moja kati ya hit nyingine ambayo itatupeleka sisi Tanzania worldwide, itazidi kuiwakilisha nchi yetu vizuri kwenye industry ya muziki. Jamani, tusijisahau kwamba Diamondplatnumz ana ngoma lake na Koffi Olomide ambalo sasa hivi bado linaenda huko duniani huko. Lakini sasa me I got the story kuhusiana na announcement ya Harmonize kuhusiana na hilo ngoma ambalo sisi tuko mkao wa kula tunasubiri tuone, je, dunia itasimama kwa hilo likolabo la Awilo Longomba pamoja na H Baba. H Baba tunamfahamu ni mmoja pia kati ya msanii ambaye enzi zile alikuwa anatamba. By the way, sasa hivi yupo, lakini zile skendo nini ndo zinamfanya anapata ile headline. Lakini tukija kwenye masuala ya industry, watu wengi wanatoa ushauri ama wanakazia kwamba H Baba anastahili kukaza, anastahili kuhakikisha kabisa kwamba ana make more effort aweze kusuccess na aweze kutoboa kwenda na jinsi ambavyo soko la mziki sasa hivi linahitaji msanii aweze kwenda kinamna hiyo ambayo soko limekaa. Unajua soko la sasa hivi la industry sana sana chemistry ni kitu cha kuzingatia, lakini pia someone ambaye ameenda miles, someone ambaye tayari ameshatengeneza jina, ndio ukitaka basi kupaa naye lazima utafute mtu wa kinamna hiyo ukitaka kupaa kwenye industry. Tukawa na H Baba pia ni moja kati ya mtu ambaye anajitahidi anakuja vizuri sana. Watu wengi wakidai hamna, huyo anatembelea upepo, Harmonize is right, anatembelea upepo kwa sababu industry hata kwa sasa hivi imekuwa ngumu. Bila kutembelea upepo, kuna ile maneno watoto mjini wanasema utakaa sana, yani kwamba utachacha alafu sisi tunakusahau. Na sasa ili tuweze kukushikilia, tuweze kukufuatilia, lazima uwe una make headline, unaenda miles and miles, unazungumziwa, una make promo for yourself, na ndivyo ambavyo H Baba anafanya, lakini kwa kumtumia Harmonize. Na Harmonize pia naye ni mmoja kati ya msanii ambaye anajitahidi sana kwa hali ya juu. Yeye mwenyewe alikuwa ametutangazia balaa lake, sasa tunamsubiri tuone hilo balaa lake litakuwa lini, siku gani, saa ngapi. Sisi tunapenda mabalaa bwana, nani asiyependa kuona vitu vizuri alafu sasa vikiwa vinatokea hapa hapa kibongobongo? Kila mmoja anapenda kuona mafanikio mazuri kutoka kwenye industry, lakini pia anapenda kuona vitu vizuri. Sasa tukiachilia mbali hiyo taarifa ambayo mimi nimeweza kukusogezea kuhusiana na tamko la Harmonize kuweza pia kutoa promo kwamba H Baba pamoja na Awilo Longomba basi wanaenda kupika kitu ambacho kitakuwa kinaacha historia kwenye industry ya music. Wafalme wawili ama vyuma viwili vinaenda kukutana, alafu sasa sisi tunakaa mkao wa kula tunasubiri, alafu tuone je, dunia itasimama na ile ngoma, wanakuwa na uwezo wa kufikisha viewers milioni 1 ndani ya masaa machache. Tuliona Koffi Olomide na Diamondplatnumz walivyovunja ile rekodi. By the way, tunaweza tukachambua ile ngoma la Koffi Olomide pamoja na Diamondplatnumz ambapo liliweza kufikisha viewers milioni 1 ndani ya masaa 8, masaa machache sana kwa msanii kutoka hapa kibongobongo kuweza kufikisha viewers milioni 1 ndani ya masaa hayo, hajawahi tokea kabisa. Lakini sasa sisi tunajiuliza, je, H Baba pamoja na Awilo Longomba wanaweza wakaweza nao kutengeneza historia yao, hata kama hawatoivunja ile rekodi, lakini basi watengeneze kirekodi chao wenyewe kwamba labda wanaweza wakafikisha viewers milioni 1 ndani ya masaa 6. Ni swali ambalo nakutupia wewe mtazamaji wa Bongo Touch uweze kujibu. Maybe unaona kwamba chemistry za watu zikikutana alafu zikawa pamoja wakawa kitu kimoja, yamkini wanaweza wakatufikishia wale viewers milioni 1 either kwa masaa 6 ama wakatengeneza kihistoria chao, lakini isizidi siku moja kwa wao kufikisha viewers milioni 1. Kuna kitu ambacho watu wengi kwenye mitandao ya kijamii huwa wanakijaji. Unajua sisi tunajaji vile ambavyo tunaona takwimu pia ambavyo inaonyesha maybe rate ya huyu mtu kusikilizwa kwenye mitandao ya kijamii labda hiko saizi hii hapa, ama rate ya msanii huyu kusikilizwa kwenye mitandao ya kijamii kwa saizi hii hapa. Sasa tukija kwa upande wa Harmonize pamoja na Konde Music Worldwide yake yote, familia nzima, management, jinsi ambavyo huwa anapiga promo, watu wanampiga promo, tunaweza tukasema Harmonize anasikilizwa sana sana, na ndio maana huwa anasema kabisa kwamba mziki wake basi ni mziki wa mtaa, kwa sababu ukiingia mtaani utakuta anasikilizwa. Lakini kwa hii H Baba pamoja na Awilo Longomba ni lazima basi sisi rate tutaiangalia kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu kuna wale ambao watapenda kumsupport Awilo Longomba, lakini kupitia wimbo huo huo ambao wataufanya na H Baba, lakini kuna wale pia ambao wanamsupport H Baba kupitia huo wimbo huo huo wimbo ambao watafanya na Awilo Longomba. Lakini sasa sisi Nataka tuweke zile takwimu ama rate zetu wenyewe. Yamkini hii ikawa ni ngoma ambayo italeta historia, itaweza kumrudisha H Baba pale ambapo alikuwa anatakiwa awepo na ambapo alikuwepo kuanzia mwanzo, basi akadorora kwa namna moja ama nyingine. Yupo kwenye industry, tunazungumzia mtu kubez kuwepo kwenye industry, lakini kwa siku za usoni basi tunaona kama amefifia, hayupo tena, amekimiles, hazungumziwi. Ndicho kitu ambacho tunakizungumzia ambacho kimehappen kwa H Baba kwa sasa hivi. Yupo kwenye industry lakini hazungumziwi kama ilivyokuwa awali, ambalo hili ni tatizo la wasanii wengi ambao walikuwepo at the beginning ya Bongo Flava, lakini sasa hivi kama design fulani hivi, what is happening? Watu wanasema I say, I say, I say, I say, hii kitu imekaaje kinamna gani hii? Mbona kama hawazungumziwi kabisa? Na headline nyingine nyingine pia ambazo tunaziona kwenye mitandao ya kijamii, vile ambavyo wanakuwa judged kwenye mitandao ya kijamii, vile ambavyo hata ukiingia kwenye ma digital platform unakuta mbona kwenye hizo top chart 20 labda ama 10 ukuti pale listi ya msanii wa zamani ambaye alikuwa anadunda na alikuwa anafanya vizuri kwenye industry. Ni kwa sababu maybe a new generation ya muziki wa sasa hivi. Sasa sisi tunampa time, tunamfanya yeye hapo aweze kujihisi kwamba ili ngoma ambalo wametuahidi na Harmonize akaweza kumfanyia promo na kumake attention kwetu sisi, kwa sababu anafuatiliwa na miles zake ambazo anazidi kuzitengeneza. Though by the way tunaona kabisa uhalisia kwamba Harmonize hajakaa sana kwenye industry, tuseme maybe ana 10 years, no, bado ni msanii ambaye ana miaka michache sana, almost hata mitano hajamaliza kwenye industry ya music, ambapo anatakiwa kukazana na kuhakikisha kabisa kwamba analeta utofauti, anajitahidi, anapanda mbegu nzuri, kama basi ni baadaye kuweza kujichumia matunda, anajichumia matunda ambayo yataleta faida kama ilivyo sasa hivi kwa bosi wake wa zamani ambaye pia yeye ni zao la Diamondplatnumz, na zao hilo basi tumeliona kwamba sasa hivi nalo linaleta mbegu na zile mbegu basi zinakuwa faida kwa watu wengine wengi kama kina Ibra, kina Country Wizzy. Tunaona jinsi gani ambavyo watu wengi sana wananufaika, hata na H Baba mwenyewe ambaye alikuwepo kwenye Bongo Flava, lakini sasa hivi anasaidiwa ama anapata ile performance ama anapata ile pushback kutoka kwa Harmonize ama anapata ile pushback kutoka kwa Harmonize, wanaweza kumsaidia kwa namna moja ama nyingine. Sisi is what we like, tunapenda hii kitu ikae kinamna hii. Hapa tukija kwenye masuala mazima ya industry ya muziki, tunapenda tuone jinsi ambavyo wasanii wanajikita vizuri kwenye industry, wanafanya vizuri. Lakini mimi nimekutangazia balaa zito, balaa zito mjini kuhusiana na kolabo ya H Baba pamoja na Awilo Longomba, lakini pia Harmonize ameifanyia promo ambapo anazidi kuonyesha mabalaa ya hawa vyuma viwili. Je, H Baba na Awilo Longomba wakikutana, unahisi lile kolabo linaweza likafukia waya Diamondplatnumz? Sisi tunasema tunataka tusikie na kuona jinsi ambavyo dunia itasimama, kwa sababu tunajua moto wa Awilo Longomba ana nyimbo zake nyingi sana ambazo zina historia kwenye industry, ana nyimbo nzuri sana, nyimbo nyingi ambazo zilimtambulisha yeye, na ni mmoja pia kati ya msanii ambaye anafanya dancehall, lakini ngoma ambazo zinapendwa, ngoma za ulingo ambazo zinaenda na wakati. Up to today kuna ngoma ambayo ukisikiliza ya Awilo Longomba unasema yes, this is the song, lakini pia ukisikiliza ngoma ya H Baba unasema yes, this is the song. Sasa ndivyo ambavyo sisi tunakuja kukueleza kwamba tunachokihitaji kwenye industry ni mziki mzuri, lakini pia what we need ni tuone jinsi gani ambavyo industry inazidi kukua. As we know, kwa sasa hivi industry is the business, business in industry ndicho kitu ambacho kimetokea sasa hivi kwenye mziki. Mziki upo, industry na wasanii wengi, lakini pia wanaangalia do ili waweze pia kutufikishia sisi kitu kizuri chenye quality ya hali ya juu, kwa sababu ndivyo ambavyo sasa hivi mziki unavyohitaji. Unahitaji uwekeze sana ili pia na wewe uweze kupata manufaa zaidi. Tumeona vitu vingi sana ambavyo watu wengi sana wamekuwa comment kwenye mitandao ya kijamii wakidai kwamba Rayvanny yamkini akawa ni moja pia kati ya msanii ambaye atakuja kumuumiza kichwa sana Harmonize, kwa vile ambavyo tayari sasa hivi yuko mbioni kabisa. Ni masuala tu ya wewe kuweza kushift kutoka WCB alafu aweze kuhamia kwenye lebo yake mwenyewe na mjengo wake ambao sasa hivi picha baadhi zinasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, tukiaminishiwa kwamba itakuwa ni studio ya kipekee na maarufu sana hapa Bongo, haijawahi tokea. Mimi ni Tetina wako.